Hello mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Hilal Daud aka HD, tukiwa hapa katika fukwe za Coco Beach jijini Dar es Salaam. Leo tunakuja kwa namna ya kitofauti. Ndiyo, kila kitu kina historia yake kwenye haya maisha, si ndio eh? Sasa unaweza ukajiuliza Coco Beach ilianzia wapi? Nani mwanzilishi wa Coco Beach? Na hili jina la Coco Beach ilikuwaje kuwaje mpaka likapatikana na likaitwa Coco Beach? Yes, siku ya leo tunaye mwanzilishi wa Coco Beach, lakini mtu ambaye ndiye aliyetunga jina la Coco Beach kutoka kwenye Oyster Bay Beach kuhamia Coco Beach, ambaye atatueleza historia ya Coco Beach, kuanza kwake, ilipo na inapoelekea. Lakini si hivyo tu, ataweza kufunguka changamoto ambazo amekutana nazo mwaka huu 2019. Lakini najua kiu yako ni ya kutaka kuweza kumjua. Wengi wamezoea wamiliki ama waanzilishi wa hivi wanakuwa ni Waarabu tu ama Wahindi nini, lakini tunaye Mtanzania, Mwafrika mwenzetu huyu hapa anaitwa Mr. Alphonse. Merry Christmas tena.
Same to you.
Haya, ukiwa na maandalizi ya mwaka mpya umejiandaje?
Kwa kweli tumejiandaa vizuri kupokea mwaka mpya na imani kwamba kwa Dar es Salaam hili moja ya eneo ambalo watu wanatembelea sana siku ya mwaka mpya. Naitwa Alphonse Nikas Buhatwa na naamini mimi ndio mwanzilishi wa jina hili la Coco Beach.
Wow.
Lakini mwanzo ilikuwa maarufu kama Oyster Bay Beach.
Oyster Bay Beach. Okay, ili mwaka gani huo na before wewe kuja kuanzisha Coco Beach ulikuwa unajishughulisha na nini?
Hiyo ilikuwa mwaka 94.
Okay.
Kabla hapo nilikuwa nimeshafanya kazi mbalimbali, lakini pia nilikuwa nafanya biashara kama hizo entertainment Ubungo, maeneo ya Ubungo, National Housing.
Okay.
Kwa hiyo baadaye nikajikuta nimehamishia shughuli hizo hapa mwaka 94.
Kitu gani ambacho kilikuvutia ukaacha shughuli zako ulizokuwa unafanya Ubungo na kuja hapa eneo ambalo zamani ilikuwa likiitwa Oyster Bay Beach?
Mimi wazazi wangu walikuwa wanaishi maeneo haya, walikuwa na nyumba nyuma ya Oyster Bay Hotel. Kwa hiyo kwa vile walikuwa wanaishi maeneo hayo, nikija naona kulikuwa hakuna huduma za vyoo, mabafu na vitu kama hivyo, vyakula na entertainment katika eneo hili la beach, na watu wengi walikuwa wanakuja, lakini kwa vile walikuwa wanakosa huduma hizo ilikuwa ni shida kwa hasa watu wa vipato vya chini. Kwa hiyo serikali ilikuwa inatangaza ikihitaji watu kufanya huduma kama hizi, uwekezaji.
Kwa maana ya uwekezaji.
Kwa hiyo mimi nikajitokeza na ilikuwa rahisi, nikapewa, nikaanza kufanya biashara.
Mwanzo ulikuwaje?
Kwa kweli mwanzo ulikuwa mgumu, kwa sababu upande huu watu walikuwa hawaji kabisa.
Kwa nini?
Watu walikuwa wanakaa zaidi mbele ya Oyster Bay Hotel. Upande huu kulikuwa sio sehemu salama, kulikuwa na vibaka na waporaji. Kwa hiyo ilikuwa sehemu ambayo iko idle, watu hawaji.
Kwa hiyo ilikupa changamoto gani sasa mpaka watu wakaja wakapazoea na wewe kupatengeneza mpaka pakawa na majengo kama hivi ambavyo tumeyaona?
Kwa kweli haikuwa ni kitu cha mara moja, nilianza taratibu taratibu. Kwanza nilirekebisha sehemu za kupata hizo huduma za vyoo na mabafu. Baadaye tukawa na makubaliano na serikali kwamba niweke biashara ambazo zitawezesha kulipia gharama za uendeshaji wa vyoo na mabafu, kwa sababu sehemu kubwa ya watu ambao walikuwa wanakuja ni watu wa vipato vya chini, kwa walikuwa hawawezi kulipia huduma za vyoo na mabafu. Kwa nilipoanzisha hiyo biashara ili vyoo na bafu viendelee kuwa bure, kwa hiyo ilichukua muda na pia kupata imani ya watu kwamba mahala hapa pako salama. Kwa kweli tulikuwa tunatumia nguvu za ziada kuhakikisha mpaka usalama huo kurudi katika eneo hili.
Umesema kabla ya kutoa jina la Coco Beach palikuwa panaitwa Oyster Bay Beach. Ilikupa changamoto gani mpaka jina hilo likaweza kukubalika na wazo la jina hilo la Coco Beach lilitokana na nini?
Wazuri kwa sababu kwanza kwa sababu hii sehemu ilikuwa na minazi mingi, tukafikiria kuita Coconut Beach, lakini tukaona tufupishe iwe Coco Beach. Na sikujua kama litakubalika na kumeza jina la Oyster Bay Beach. Nilikuwa naamini kwamba Oyster Bay Beach ingebaki na hii sehemu ya biashara ingekuwa na jina hilo yenyewe kama yenyewe peke yake. Lakini baadaye kidogo kidogo mwisho jina la Oyster Bay Beach likamezwa ikabakia Coco Beach.
Okay.
Kwa ni wazo tu lilikuijia katika kuendelea kutengeneza mazingira ya hapa.
Ndio. Ilikuwa
Hapo mwaka 94 ndio umesema kwamba ndio ulianzisha. Ilikuchukua muda gani ama takriban miaka mingapi mpaka kuanza kuonekana sasa kama hivi ambavyo tunaona, licha ya kwamba siku za karibuni hapa kuna shida ilitokea pakaungua moto?
nilichukua kama mwaka na nusu hivi au karibu miwili ndio pakaanza kufanana katika hali hiyo iliyokuwa inaonekana hapo nyuma, kwamba tuliingia mikataba na vibali na nini, kwa nikatengeneza kulingana na makubaliano hayo ambayo yalikuwepo, kukawa na muonekano, kukavutia watu na biashara ikaongeza kasi.
Coco Beach ni moja ya beach ambayo ni maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam, lakini kuna siku za nyuma fulani hivi ilipata skendo kwamba kuna hali ya usalama ilikuwa si nzuri sana, kwamba wale mabeach boys wengine walikuwa wakizamisha wadada walikuwa wakiogelea kwenye maji na vitu kama hivyo, ama wengine walikuwa wanaporwa na nini na vitu kama hivyo. Wewe kama mwanzilishi na mmiliki wa eneo hili hapa, ulichukua hatua gani na ulifanikiwaje kuweza kudhibiti hali hiyo ya uhalifu?
Kwanza labda mimi niseme tu unajua sio kila kinachosemwa ni kweli. Mimi nisingependa nitetee au
Ukatae ama nini?
nikatae au vipi, kwa sababu hujui nini kinachotokea katika maeneo kama hayo. Lakini serikali ilikuwa na mipango mizuri miaka ya nyuma kwamba kuwe na utaratibu maalum wa vyombo vya kuokoa watu, kuwe na timu za kuokoa watu, kuwe na nyavu ziwekwe kuzuia samaki wakubwa ambao wanaweza kuleta madhara kwa binadamu wasiweze kuleta madhara kama papa wale wakubwa. Kwa hiyo huo mpango ulikuwepo, na kuna wakati ilitolewa tenda, mimi nikaomba nikashinda, ila nikazuiwa nisifanye huduma hiyo.
Kwa nini ulizuiwa?
Japo
Kama uliweza kuanzisha kitu kama hiki na kikaonekana, unadhani kwa nini ulizuiwa?
unajua pamoja na kwamba nilianzisha kitu hicho, kuna wakati palifungwa kwa sababu tu kuna watu waliuawa na papa. Kwa hiyo ikalazimisha watu kuagizwa kwamba ili pafunguliwe itokee huduma kama hiyo. Kwa kweli nilinunua vifaa na nikawa tayari kuanzisha, lakini nikazuiwa. Sasa sijui exactly kwa nini, lakini inawezekana ni maamuzi yalikuwa ya kisiasa. Kwa hiyo unajua panapokuwa na uwazi, tuseme vacuum, kwamba hakuna waokoaji, hakuna vifaa vya michezo vya watu kuchezea na boti na vitu kama hivyo, mwisho sasa watu wasiofaa wanachukua nafasi hiyo, wanaendelea kufanya mambo ambayo hayafai. Lakini huwezi ukajua exactly nini kinatokea kule, au mpaka mtu arudi alalamike kwamba mimi nimefanyia jambo la tofauti, ndio unaweza ukasema kwamba kuna mambo ya tofauti yamefanyika. Ila katika hali ya kawaida si rahisi mtu kufanya vitu vya namna hiyo ndani ya maji. Sasa kila mtu na akili zake, huwezi ukajua.
Okay. Miezi kadhaa iliyopita kulitokea ajali hapa katika fukwe hizi za Coco Beach ambapo ulizuka moto ambao ulifanikiwa kuteketeza ukumbi na baadhi ya maeneo ya Coco Beach, hali ambayo ilileta sintofahamu na tukajaribu kwa namna moja ama nyingine kuweza kumpata mmiliki wa eneo hili ili aweze kutuambia pengine chanzo kilikuwaje na pengine nini ambacho kinaendelea kwa upande wake na hata sababu pengine kama ni za kisiasa, lakini pia mambo kama hayo. Hivi ilikuwaje?
Kwa kweli siku mimi nilikuwa niko kanisani, nikapigiwa simu kwamba kuna moto unaendelea. Nilipofika nikakuta sehemu kubwa ya majengo imeshaungua. Lakini baada ya siku hiyo hiyo iliundwa kamati ya kuchunguza kuhusu chanzo cha moto na mambo mengine yanayohusiana na moto huo. Kwa hiyo kamati ilituhoji, ikahoji wafanyakazi, nikahojiwa na mimi, na tuliambiwa taarifa kamili itatoka baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo ndio mwezi wa tatu. Nafikiri baada ya hizi sikukuu nitafuatilia kupata taarifa kamili. Lakini kwa bahati moto ulizimwa kwa kiasi fulani na zima moto, na baada ya kuzima majiko yote yalikuwa hajashika moto, wala moto haukuanzia kwenye majiko. Na pia sehemu zote za umeme Kimaanisha main switch zote pia zikuungua. Hata katika maeneo ambayo aliungua main switch zake hazikuungua. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo inamaanisha hakukuwa na hitilafu yoyote ya umeme.
Hakukuwa na hitilafu ya umeme kutoka TANESCO wala ndani ya hii biashara. Sasa haya mengine tunasubiri taarifa rasmi ya kamati ili tuweze kujua chanzo halisi cha moto, lakini nafikiri kwenye mazingira wanafanya mtu katika hali ya mashaka mashaka ambayo nisingependa kuongea zaidi kuhusu hilo kwa sababu bado wanaendelea na uchunguzi.
Okay, pole sana. Na pengine umepata hasara ya kiasi gani?
Kwa kweli naamini nimepata za hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa sababu kuna vifaa vingi vimeungua na majengo yaliyoungua thamani yake ilikuwa zaidi ya shilingi bilioni 1.
Pole sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, unaweza uka drop comment yako hapo chini kwa wale ambao waliweza kushuhudia moto huo, lakini ambao wanafahamu eneo hili hapa. Kwa kweli sasa hivi mandhari ni tofauti na kama ambavyo ilivyokuwa, kama ambavyo unaona picha hizi hapo. Labda kuna kitu ambacho ulikuwa unataka kumalizia pengine.
Mimi kwa kweli nashukuru uongozi wa nchi yetu, naishukuru serikali ya awamu ya tano, serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi anazofanya kwenye nchi yetu na maendeleo anaendelea kuyaleta, na kwa vile nina imani na rais wetu na haya anayoyafanya na kuona watu wanatendewa haki na vitu vyote vinaenda sawa, hii serikali naiamini, naamini kitakachotoka kitakuwa sahihi. Nawashukuru Watanzania wenzangu kwa yote ambayo tunaendelea kuyaona yakiwa neema kwa nchi yetu, na hasa wale wateja ambao wanaendelea kuja na kutupa support kwenye biashara. Na imani kwa watu wa kawaida ambao walikuwa wanakuja wanaweza wakaendelea kupata baadhi ya huduma hapa, kwa sababu vitu muhimu kwa wajaji wa kawaida bado vinaweza vikapatikana kama vinywaji, huduma za choo na mabafu na vyakula pia vinapatikana. Kwa hiyo wakaribie, waje pumzika siku ya mwaka mpya, kwa sababu naamini siku ya mwaka mpya mahala hapa wanakuja watu wengi zaidi kuliko siku nyingine yoyote katika mwaka. Kwa hiyo tunaendelea kujiandaa kufanya maandalizi ya mwaka mpya ili watakaokuja wapate kile kinachowastahili.
Okay, mtazamaji wa Global TV, hii ilikuwa ni exclusive interview na mwanzilishi na mmiliki wa fukwe hizi za Coco Beach hapa jijini Dar es Salaam. Kwa updates zaidi unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online na upande wa Twitter tunatumia Global Habari, lakini kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltv.tz ama www.globalpublishers.co.tz. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma kamera nikiwa na HD ama Hilal Daud, and this is Global TV.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G